Kwanza ni kumshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu kwa kutenga muda wake kuja kushirikiana na sisi, pamoja na kwamba ni mbunge mwenzetu, lakini ana ratiba nyingi, ametoka huko atokako ili tu aje ashirikiane na sisi kisha akaendelee na ratiba zingine. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, tunakushukuru sana kwa kutenga muda wako kuja kuungana na sisi. Ni kuwashukuru benki ya NMB kwa mchango wao kwa ajili ya ujenzi wa shule yetu ya Bunge Boys. Kama angekuwa amekabidhi pengine angezungumza na hilo. Kwa hivyo nichukue nafasi hii kuwashukuru sana sana NMB. Nyinyi ni wadau wetu wa karibu sana kwenye mambo mengi. Hili la bonanza ni mojawapo tu, lakini mnashirikiana na sisi kwenye mambo mengi kama bunge, lakini pia kama wabunge kwenye maeneo yetu mbalimbali. Ukiacha hilo, leo hii mmetoa mchango wenu maalum kabisa, mkubwa kabisa kwa ajili ya kuunga mkono juhudi za Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kujenga shule ya Bunge Boys. Ndugu zangu, Bunge Boys inajengwa kwa sababu bunge lilishajenga tayari Bunge Girls. Na sisi kama Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunatambua watoto wetu wa kike lazima wapate elimu iliyo bora, lakini watoto wetu wa kiume pia wapate elimu iliyo bora. Kwa hivyo tumejenga shule ambayo ni bora kabisa ya Bunge Girls, na sasa tunaenda kujenga shule bora kabisa ya Bunge Boys. Na hiyo itakuwa imeweka sasa uwiano na utayari kwamba sisi kama bunge tunawathamini watoto wa kike, tunawathamini watoto wa kiume pia. Baada ya kuwashukuru benki ya NMB kwa mchango wao huu mkubwa wa milioni 50 ambao leo wametukabidhi hundi hapa, nitoe wito kwa wadau wengine, kwa sababu michango tunaendelea kukusanya ili shule yetu iweze kukamilika ndani ya wakati ambao tumejipangia. Karibuni sana kwa michango yenu, na bila shaka viongozi wote wa bunge, ukileta tu mchango wako hata 1000, tutajikusanya wote tayari kwa ajili ya kupokea mchango huo. Tunawakaribisha sana wadau wote.
Kutengeneza mshikamano na umoja. Tunakupongeza sana Mheshimiwa Spika kwa haya maono ambayo umeyafanya kwa ajili ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na sisi wabunge tunajivunia zaidi kutokana na wewe kwa sababu hakuna siku umemisi kwenye bonanza la bunge. Mabonanza yote toka tumeanzisha, Mheshimiwa Spika, licha kwamba una ratiba nyingi sana za ndani ya nchi na nje ya nchi, umekuwa ukishiriki. Na hili unatupa darasa kwa tuonyeshe mfano kwenye kushiriki. Na ndio maana leo unaona wabunge wengi wameshiriki hapa. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Spika pamoja na watumishi wa bunge. Nije kwenye upande wa NMB. NMB tunawashukuru sana. Mmekuwa mkifanya kazi na sisi kama jimboni. Fanya kazi na sisi kwenye mabonanza hapa yamebebwa na NMB Bonanza. NMB Benki tunawashukuru mno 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 kwa yote ambayo mmekuwa mkiyafanya. Kwa watumishi wa NMB, najua hata leo umeonyesha ushindani mkubwa sana kwenye michezo mbalimbali. Hii kwetu sisi ni faraja kwamba taasisi ya fedha ambayo tunafanya nao kazi pale bunge imekuwa na sisi pamoja kwenye bonanza kama hili. Bonanza kubwa, bonanza limefana, bonanza limependeza. Mheshimiwa Rais, na sisi kama bunge, kama wawakilishi wa wananchi, tumekuwa tukizungumza mara kwa mara ndani ya bunge kuhusu magonjwa sio ya kuambukiza, jinsi yanavyoisumbua taifa, ikiwemo kisukari, ugonjwa wa moyo, magonjwa ya figo na presha. Kufanya mabonanza hii tunaungana na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba wananchi wa Tanzania na taifa hili lazima tushiriki michezo ili kupambana na magonjwa haya ambao mengi yametokana na watu kubweteka au kutofanya mazoezi na baadaye kulitia hasara taifa, lakini pia kupunguza nguvu kazi ya nchi yetu. Kwa hiyo tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais na tunampongeza sana kwa jinsi ambavyo amekuwa akihamasisha michezo kwenye taifa letu.